Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwa na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC Premier League. Unafahamu kwamba mabingwa hawa sasa hivi baada ya kuweza kuondolewa kwenye kombe la mapinduzi ya Zanzibar, sasa hivi wapo Dar es Salaam na kikosi kipo kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwa mchezo ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba sasa hivi ni kipindi cha usajili, dirisha dogo hilo ambalo linaelekea pia ukingoni. Sasa Yanga bado anaendelea kuweza kunyanyua majina makubwa Afrika ili kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao ambacho wanashiriki mashindano ya klabu bingwa, mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na unafahamu kwamba wapo katika hatua ya makundi, hivyo wanahitaji kuwa na uzoefu wa kutosha ili kuweza kuvuka katika nafasi hiyo. Sasa taarifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji mkubwa kabisa ambao Yanga wamemsajili kwa taarifa za ndani kabisa, na dili hilo ni dili kubwa kweli kweli, ni dili ambalo liko likiweza kufukuziwa pamoja na klabu ya Simba, lakini kwa sababu ya ukubwa wa Yanga kwa sasa na kitita cha fedha ambacho wamemwekea mchezaji huyo, unaambiwa kwamba wameweza kufikia makubwa zaidi. Sasa unaambiwa kwamba klabu ya Yanga wakati wowote kutoka leo itamtambulisha mshambuliaji Kennedy Musonda Junior kuwa mchezaji wao mpya akitokea Power Dynamos ya Zambia, lakini jeuri ya fedha ndefu ndio inamshusha Mzambia huyo pale kwenye kikosi cha Yanga. Taarifa kutoka Zambia ni kwamba Musonda ambaye amesajiliwa na Yanga amepewa dili la maana na timu hiyo ya Jangwani, na sasa anafanya kazi haswa ili kuwapa imani mashabiki wa timu hiyo. Unaambiwa Power Dynamos imechukua fedha nzuri katika dili hilo, kiasi kisichopungua shilingi zaidi ya milioni 150 kutoka kwa Yanga ambayo imenunua mkataba wa staa huyo aliokuwa umebakia. Mbali na klabu hiyo, Musonda ambaye amechukua kiasi kama hicho ili kusaini dili miaka miwili na Yanga, huku mshahara wake ukitajwa kuwa ni shilingi milioni 11 kwa mwezi, akiwa kati ya wachezaji wanaolipwa zaidi kwenye ligi kuu kwa sasa. Staa huyo mwenye miaka 29 ambaye anatajwa kuwa alitua nchini siku ya juzi, na kwa maficho zaidi yupo kwenye hoteli kubwa kabisa Dar es Salaam akisubiri kutambulishwa na timu hiyo. Unaambiwa kwamba ametoka kwenye timu yake akiwa yeye ndio kinara wa mabao katika ligi kuu ya Zambia, akiwa ameweza kufunga mabao 11. Mshambuliaji huyo ambaye aidha atacheza pamoja ama ataanzia nje kati yake na Fiston Mayele mwenye mabao 14 kwenye ligi kuu msimu huu. Aliwahi pia kuzichezea Lusaka Dynamos, Zanaco, Green Eagles kwa mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kusikia utambulisho wa Kennedy Musonda Ndani ya kikosi cha Jangwani. Je, atakuja kuwa msaada mkubwa ama ndo itakuwa kama ile ya kina Tuisila Kisinda, Lazarus Kambole ambao ameweza kusajiliwa, lakini matokeo kidogo yamekuwa ni changamoto kuweza kuona nini ambacho wako nacho. Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi kutoka ndani ya uongozi wa Yanga. Je, watakuja na Kennedy Musonda, Bobosi, Manzoki, Luis Jose Miquissone ama itakuwa ni jina lipi ambalo litakwenda kutajwa? Ila weka maoni yako hapo chini, unauonaje usajili wa Yanga kwenye dirisha hili dogo?